Ili waje kushuhudia kutangazwa kwa baraza jipya la mawaziri baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi uliopita ambao kisiasa umeacha historia kubwa. Mheshimiwa Rais, shughuli hii inayotukusanyisha hapa leo inasubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi wa Zanzibar ambao wamejawa na kiu na shauku kubwa ya kutaka maisha yao kuwa bora zaidi, na vile vile wakiwa na hamu kubwa ya kuyapokea mapinduzi mapya ya kiuchumi na kuijenga Zanzibar mpya. Wananchi wamekuwa wakipata matumaini makubwa kila wanaposikia ile kauli mbiu isemayo yajayo ni neema tupu. Aidha, wananchi wa Zanzibar wameanza kuona mwanga wa matumaini katika serikali ya awamu ya 8 unayoiongoza wewe Mheshimiwa Rais, kwa mambo ambayo tayari umeanza kuyafanya siku chache tu baada ya kuingia ofisini. Mheshimiwa Rais, baada ya kutangaza baraza la mawaziri, shughuli ambayo ndiyo sababu ya msingi kutukutanisha hapa leo, kutakuwa na muda mdogo wa mahojiano baina yako na waandishi wa habari, na tutahitimisha shughuli yetu ya leo kwa viburudishaji. Mheshimiwa Rais na waalikwa wote, napenda kuchukua fursa hii kuarifu kwamba shughuli yetu hii ya leo inarushwa moja kwa moja kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo ZBC TV na Radio, Channel 10, Azam TV, Bahari FM Radio, mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube ya Ikulu na vingine kadhaa. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu kupitia kwako na kupitia mkusanyiko huu niwaombe wenzangu waandishi wa habari na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla, tusaidiane katika kufanya lolote litakalosaidia kuharakisha kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Sisi Idara ya Habari na Mawasiliano Ikulu tayari tumewacha milango wazi, sio tu kupitia mitandao yetu ya kijamii kupokea maoni na ushauri, lakini hata kwa mazungumzo ya ana kwa ana kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wetu. Tunakuhakikishieni kuwa maoni yenu yatazingatiwa. Panapohitaji ushahidi, basi ni vyema ushahidi kwa kadri wetu. Tumsaidieni Mheshimiwa Rais matarajio ya wananchi waliomchagua kwa kura nyingi. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais uje kufanya ile kazi iliyotukusanyisha hapa leo kwa wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, karibu.
Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanahabari, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu ya kutangaza baraza la mawaziri. Natambua kwamba watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu na kwamba imeonekana kama vile limechelewa, lakini kwa mujibu wa katiba bado tuko ndani ya muda unaotakiwa. Sasa kabla sijaanza kusema majina ya niliowateua, ningependa nianze kueleza Baraza lenyewe litakavyokuwa, kwa sababu kuna mabadiliko machache. Kwenye ofisi ya Rais, badala ya kuwa na mawaziri watatu kama mwanzo, sasa ofisi ya Rais itakuwa na mawaziri wanne. Kwanza tutakuwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia uchumi na uwekezaji. Hapa kama ilivyo katika hotuba yangu ya kuzindua Baraza la Wawakilishi, nilisema tunataka kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapewa kipaumbele, na waziri huyu afisi ya Rais uchumi na uwekezaji atasimamia hilo, kwa maana ya sekta binafsi, diaspora na kadhalika. Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Watatu atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Utaona hapa nimeunganisha, hao walikuwa wawili. Katiba na Sheria alikuwa peke yake, Utumishi na Utawala Bora alikuwa peke yake. Sasa naifanya chini ya waziri mmoja. Na wanne atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Kwa kipindi hiki nimeamua kuileta Wizara ya Fedha chini ya ofisi ya Rais. Tukienda kwenye afisi ya makamu wa pili wa Rais, kutakuwa na waziri mmoja ambaye atashughulika na sera, uratibu na shughuli za Baraza la Wawakilishi. Hapa yako majukumu mengine yatakayotangazwa, lakini itajulikana kwa jina hilo. Waziri wa Nchi, afisi ya makamu wa pili wa Rais, sera, uratibu na Baraza la Wawakilishi. Kutakuwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Kwenye hii tumeondoa uvuvi, sababu uvuvi tunataka kuipa mkazo wa peke yake. Kwa hiyo kutakuwa na waziri wa kilimo, umwagiliaji, mali asili na mifugo. Wizara nyingine ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hiyo inabaki kama ilivyo. Inayofuata ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Habari nimeitoa kwenye utalii, nimeiweka hapa ili utalii tuupe mkazo unaostahili. Wizara inayofuata ni Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Nasema maendeleo ya viwanda na sio biashara na viwanda, kwa sababu tunataka kuyaona kwanza hayo maendeleo ya ujenzi wa viwanda vipya. Inayofuata itakuwa ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Hapa tumeondoa maji na nishati. Wizara hii ilikuwa kubwa sana, majukumu yake ni makubwa sana. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi mambo mengi kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye nishati. Kwa hivyo kuiweka pamoja ilikuwa ni kubwa mno. Nimeamua kuzifanya ziwe mbili, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Wizara nyingine ni ile ambayo nimeisema, nayo ni Wizara ya Maji na Nishati. Alafu kutakuwa na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto. Zaidi ya majukumu yao ya afya, tumeongezea sasa ustawi wa jamii, jinsia na watoto. Wizara inayofuata ni Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, kwamba tumeacha washughulike na masuala ya utalii peke yake. Wizara inayofuata ni Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, hiyo inabaki kama ilivyo. Na kutakuwa kuna wizara mpya, Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Hizo ndivyo mpango wa wizara utakavyokuwa. Sasa niliowateua: Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, waziri atakuwa Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, waziri atakuwa Mheshimiwa Masud Ali Mohamed. Wizara ya Katiba, samahani, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Jamali Kasim Ali. Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, waziri atakuwa Dr. Khalid Salum Mohamed. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, waziri atakuwa Dr. Sud Nahoda Hassan. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, waziri atakuwa Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, waziri atakuwa Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, waziri atakuwa Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, waziri atakuwa Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, waziri atakuwa Mheshimiwa Rahma Kasim Ali. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, waziri atakuwa Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo. Wizara ya Maji na Nishati, waziri atakuwa Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame. Ziko baadhi ya wizara ambazo nitaziacha wazi kwa sasa, nazo ni mbili. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, hakutokuwa na waziri kwa sasa mpaka hapo baadaye, na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto itabaki wazi kwa sasa. Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, ndugu wanahabari, hao ndio ambao nimewateua kushika nafasi za uwaziri, na kwa kipindi hiki sijachagua naibu waziri wa wizara yoyote. Mbele ya safari, baada ya muda, pale ambapo nitaona kuna haja ya kuweka naibu waziri, nitafanya hivyo. Mawaziri hawa niliowateua tutawaapisha siku ya Jumamosi saa 5 asubuhi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, bila shaka kwa makini kabisa, imani yangu ni kwamba ulikuwa ukimfuatilia vizuri kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kwa utaratibu uliokuwa mzuri, msikilizaji, alikuwa akitaja hapo wizara pamoja na mawaziri ambao wamepewa nafasi ya kuongoza katika baraza jipya la mawaziri, hasa katika serikali awamu ya 8. Na tumesikia hapa namna ambavyo Mheshimiwa Rais alivyopangilia utaratibu wa wizara. Basi mtazamaji, hivi sasa tusikilize tu maelezo hapa kutoka Ikulu, ambapo mkurugenzi idara ya mawasiliano Ikulu akiwa anazungumza hapa. Hebu tusikilize kwanza, baadaye nitakutajia utaratibu wa wizara ambazo Mheshimiwa Rais amezitaja hapa.
Naitwa Faruk Karim.
Kea ITV na Radio 1. Nikikumbuka mheshimiwa, baada ya pale ukabidhiwa cheti cha tume ya uchaguzi, moja ya ahadi uliotoa kwamba unaangalia kuunda serikali ya maridhiano, na kwa mujibu wa baraza lako lilotangaza kwa vote ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, sababu wote ni wajumbe kutoka chama, unless kama kuna mmoja wote utaniweka sawa, nitaomba radhi kwa hilo. Lakini lengo langu lilikuwa ni kwamba kwa nini serikali hii haikuja labda katika muda huu, labda kuna tatizo lolote, labda inaweza kuwa wazi kwamba kwa mujibu wa katiba anayoshika nafasi ya pili anapaswa kuwa makamu wa kwanza. Labda pamekuwa na dalili zote ya jaribio la kutaka kuunda hii serikali maridhiano na haijafanikiwa, labda kutokana na upande huo uliostahili kuwemo umekataa. Nitaka kama hichi kitu hichi kimefanyika katika muda huu katika kutaka kuunda serikali yako. Lakini la pili, unawaambiaje sasa wa mawaziri ambao umeunda kama hawajaenda na kasi unayoitaka wewe? Tarajia utawatumbua, sababu wewe serikali yako inakuja umeshasema wazi wazi hakuna mahali mtu akikosea unamweka pembeni, hasa nikichukulia kauli ya katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole kwamba spidi ya Rais Mwinyi haina tofauti na Rais Magufuli. Umekosea unakaa pembeni, tunaweka mwingine. Labda hapo ungeweka sawa hilo. Na la mwisho, kwa nini hawa nafasi mbili hizi umeziweka wazi? Kwa nini nafasi mbili wakati ni wizara ambazo zinatakiwa zifanye kazi na watu wapate kufanya maendeleo kama uliosema mwanzo kwamba watu wamekuwa wanasubiri maendeleo na wizara lazima ziwe na mawaziri. Huoni hapatakuwa na athari yote kwa wizara kutokuwa na mawaziri? Asante sana mheshimiwa.
Ndugu yangu, swali lako ni wewe ndio.
Mheshimiwa Rais, naitwa Abdalla Idrisa Majura, ni mwandishi wa kujitegemea kwa sasa. Kama nitakosea naomba nikosolewe kidogo. Kwa kumbukumbu zangu, swali langu naelekea kwenye upande wa Wizara ya Ardhi na Makazi, kwamba Zanzibar watu hawalipi kodi viwanja. Sasa kutolipa kodi kunazorotesha za upande wa ardhi na makazi kwa ujumla. Je, unaendelea na mtizamo huu ama kutakuwa na mabadiliko ya ulipaji za viwanja katika
Hakuna mwanamke jamaa akauliza swali. Haji Ramadhan Swedi.
Asante. Kwa jina naitwa Haji Ramadhan Swedi. Asante sana Mheshimiwa, na nakupongeza kwa yote ambayo umeanza na watu wameanza kuona ni matupu, hasa yaliyotokea kwa siku ya jana. Baada ya hapo niseme kwamba kuna matatizo mengi katika idara nyingi pengine za serikali, lakini mimi niangalie kwa upande mmoja tu wa ZECO. Huku ZECO nako kumekuwa na matatizo ya masuala ya umeme katika huduma za watendaji ambazo pengine zimekuwa au zimekuwa haziridhishi. Sasa tutegemee nini kwa waziri ambaye umemteua katika kulishughulikia masuala haya, ikiwemo pengine mita mbovu zilizoagizwa na mengineyo, ikiwa vile vile mtu labda kutaka kujenga, lakini anapojenga pengine kuna matatizo ya umeme, analazimika kulipa maguzo mawili matatu, na watakaofuata wanakuwa hawalipi kitu. Asante sana Mheshimiwa.
Munir Zakaria, ndipo na swali.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa, mimi naitwa Muniru Zakaria. Hivi sasa nipo Radio Bomba FM. Kwanza nikupongeze sana kwa ushindi ulioupata, lakini pia nikupongeze kwa baraza lako la mawaziri ambalo umelitangaza hivi punde. Mheshimiwa, swali langu Faruku ameliiba sana na mimi nimeshtukizwa, alikuwa nalipanga swali la pili, lakini nianze na hilo la pili. Wakati wa utawala wa Rais Amani Abeid Karume awamu ya sita, serikali yake ilikuwa ikidhamini mashindano ya michezo. Kwa kuna kombe likiitwa Karume Cup ambalo likishirikisha timu za vijana za Afrika Mashariki na zungumzia masuala ya michezo.
Je, awamu yako ina mpango wa kurejesha yale mashindano ambayo yalikuwa yakidhaminiwa ya CECAFA Under 20 ambayo alikuwa akidhaminiwa na Rais wa Zanzibar na akijulikana kwa jina la Kombe la Karume? Lakini swali langu la pili ni kuhusu nafasi za naibu mawaziri. Tueleza sababu ya zile pia wizara mbili kama alivyouliza Faruku kwamba kuna nini au kuna mpango labda wa kuja kuwashirikisha wapinzani. Lakini na swali langu la tatu na la mwisho ni kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar ambayo sote tunaiona na wewe unaishuhudia na unaisoma kwenye vyombo vya habari, hususan kutoka upande wa pili wa upinzani ambapo ni chama cha ACT Wazalendo ambao wamekataa kuyatambua wawe wamoja na kitu kimoja. Je, kuna mpango wa kukutana na aliyekuwa mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ili muweze kuweka kando tofauti zenu na kuweza kuwatumikia wananchi kwa ajili ya maendeleo yao? Asante sana.
Tabia.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Tabia Makame Mohamed, mwandishi wa habari, mtangazaji, natokea Bahari FM hapa Zanzibar. Swali langu mimi ni moja tu. Mheshimiwa, katika asante.
Asanteni, nafikiri
Asante. Kwa jina naitwa Rahma Suleiman, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe, pia nipo Chuchu FM Radio. Mheshimiwa Waziri, kwanza Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze kwa baraza la mawaziri ambalo umeliteua, wanawake pia umewaona. Lakini katika hawa ambao umewateua idadi ya wanawake ni ndogo ukilinganishwa na wanaume, ambalo utaliendeleza katika hao ambao hujawateua. Tutegemee ile 50-50 itapatikana katika baraza la mawaziri. Asante.
Asanteni sana, na nashauri tumpe Mheshimiwa Rais wasa kujibu masuala yetu, ni mengi kidogo, halafu tutaona kama kutakuwa na fursa nyingine tunaweza kuuliza, lakini hata kama hakuna fursa, masuala ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais na waandishi wa habari ni jambo ambalo litakuwa linajirejea. Kwa hiyo mtasaza masuala yetu kama muda haukutosha, ili katika matukio mengine tutaweza kuja kuulizana inshallah. Mheshimiwa, karibu.
Mazuri, na naomba nijibu kama ifuatavyo. Nikianza na maswali ya ndugu Faruk Karim. Anasema tuliahidi maridhiano na hakuna mpinzani katika baraza, na kwamba kuna nafasi mbili ziko wazi. Maelezo ni kwamba kama mlivyoshuhudia wakati wa kampeni, nilisema kwamba tunataka Wazanzibari tuwe wamoja. Nilisema tuko tayari kutekeleza matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya 10% kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya 10%, ana walipata 19% kama nakumbuka sahihi, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba chama, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba. Hiyo ndio sababu. Pili, Mawaziri hawa niliowateua nawaambiaje? Nitawaambia siku ya kuwapisha, utasikia majukumu nitakaowapa na maelekezo nitakaowapa. Mwenyezi Mungu akitujalia kuwepo salama tukakutana hapa, utasikia yote. Bwana Abdallah Majura anazungumzia swala la ardhi kuhusu ulipaji wa kodi. Mimi niseme tu kwamba wala tusizungumzie kwenye sehemu moja. Ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria sehemu zote. Na moja katika maeneo ambayo nataka kuyavalia njuga ni kwamba kila mtu awajibike kulipa kodi. Kusiwe na mzaha kwenye ulipaji wa kodi, kwa sababu bila kodi tunaiendeshaje serikali? Tunaletaje miradi ya maendeleo? Kwa hivyo nitakawapa majukumu ya kuongoza hizi nafasi, moja ya kazi nitakazowatuma ni kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato kwa mujibu wa sheria. Kuhusu ZECO, mtegemee nini? Mimi nasema si ZECO tu. Taasisi zote za serikali zenye wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi lazima zitoe huduma kwa ufanisi mkubwa, ikiwemo ZECO. Kwa hiyo utegemee kwamba huduma zitakuwa bora zaidi. Kuhusu michezo, hili nalo nimelizungumza sana kwenye kampeni na niko tayari kama nilivyosema kukaa na wadau wa michezo. Tuangalie kila ambalo ni la kujenga katika masuala ya michezo tulifanye. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mifano mizuri ya nyuma ya uanzishaji wa makombe maalum, ya utaratibu maalum wa kufanya michezo iwe bora, niko tayari. Nitampa jukumu waziri mhusika ili aweze kuangalia, tukae na wadau, yale yote ambayo yalikuwa yanaijenga michezo kama yameachwa tuyarudishe na tubuni mapya. Lengo ni kuhakikisha kwamba michezo inarudi katika kiwango ambacho tulikuwa nacho siku za nyuma. Kwa nini hakuna manaibu? Manaibu kama nilivyosema nitawaweka wakihitajika. Moja ya mambo ambayo nayakusudia ni kupunguza idadi ya watu ambao wapo katika serikali. Kwa maana hiyo, pale ambapo pana mahitaji, wizara ni kubwa sana, kazi ni nyingi sana, tutaweka. Lakini sehemu nyingi hatutaweka ili kupunguza idadi watu katika serikali. Kuhusu swali lako la mpango wa kukutana na Maalim Seif kama mtu mwenye nafasi ya kushika hiyo nafasi ya makamu wa kwanza, kama nilivyosema awali, tuliwaandikia kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa kama wako tayari waje tukutane tuendelee. Na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa wawakilishi walioshinda kwa chama chao, wakiwa tayari wafike katika baraza, wasajiliwe, waapishwe, tuendelee. Kwa hivyo, kwa kujibu swali hili ni kwamba sisi tulifanya yale ambayo katiba inatutaka tufanye. Kuhusu wajane, tutawasaidiaje? Nilisema katika kipindi cha kampeni, na ni ahadi ambayo nataka kuitekeleza. Ahadi zote tunataka kuzitekeleza. Makundi maalum ni ahadi ambayo nimeitoa mara kwa mara, wakiwemo wajane, walemavu, vijana, watoto, wazee. Majukumu haya yako katika wizara mbalimbali. Tutahakikisha wanaopewa wizara hizo basi wanatimiza yale tuliyoahidi wananchi. Kuhusu idadi ndogo ya wanawake kwenye baraza na kwamba lini tutafika 50% kwa 50. Niliwahi kusema kwamba mimi ni muumini wa kuwa na idadi nzuri ya wanawake katika maeneo yote ya serikali. Lakini unapofanya uteuzi unafuata sifa, sio mradi mtu awe na jinsia fulani.
Kwa hivyo kila tutapokuwa na watu wenye sifa, hatutajali jinsia, sitojali wapi anatoka, sitojali rangi yake wala dini yake. Kwa hiyo bado tuko katika uundaji na tutaendelea kuhakikisha kwamba kukiwa na watu wenye sifa zinazostahili na nafasi zipo, tutawapa bila kujali jinsia. Kwa hiyo lini tutafika 50 kwa 50 ni vigumu kusema, lakini wakiwepo wenye sifa na nafasi, sina shaka zitakuwepo, tutaendelea kuwaweka wanawake katika maeneo mbalimbali. Leo tunazungumzia mawaziri, bado kuna nafasi za manaibu, makatibu wakuu, wakurugenzi na nafasi nyingi nyingine mikoani huko, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kadhalika. Mimi sitojali kwamba fulani ni mwanamke au fulani ni mwanamume, pale ambapo kuna sifa, uwiano tutautengeneza. Nadhani nitakuwa nimejibu yote, na kushukuruni sana waandishi kwa uwepo wenu hapa na kuhabarisha wananchi wote juu ya tukio hili muhimu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana waandishi pia.
Na mtazamaji wa ZBC, bila shaka basi ilikuwa ni kipindi cha maswali ambacho Mheshimiwa Rais aliruhusu waandishi wa habari waweze kuuliza maswali na Mheshimiwa Rais ameweza kujibu vizuri ambayo yameulizwa na waandishi wa habari ambao wa ama baraza jipya la mawaziri serikali ya awamu ya 8.
Kwa hili tumemaliza, tunaendelea na taarifa yetu. Tutakuwa kuna uwezeshaji ambapo waziri wetu tulie.
Bila shaka namna ambavyo ilivyo na kile kitendawili kilikuwa kwa maana kwamba kimeweza kutegwa, basi leo hii kimeweza kuteguliwa na tayari hivi sasa baraza jipya la mawaziri limekwisha weza kufahamika. Na kumbuka tu mtazamaji kwamba katika baraza hili ama muundo wa baraza jipya la mawaziri katika serikali hii ya awamu ya 8 ni kwamba Mheshimiwa Rais ametaja hapa takriban wizara 15, kwa maana kwamba ametaja mawaziri wizara 15 ambazo ameweza kuzitaja hapa, lakini kumbuka pia ametaja wizara 13 wakiacha wizara mbili ambazo bado hajataja wizara hizi, basi mawaziri watakuwa na kina nani, na amesema kwamba atataja hapo baadaye, kwa maana kwamba wakati utakapofika na wale ambao watakaoona Mheshimiwa Rais mwenyewe anafaa, basi ataweza kuwateua kuwa ndio mawaziri wa wizara hizo. Na wizara ambazo Mheshimiwa Rais amezibakisha bado hajataja mawaziri ni Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda pamoja na wizara ya Afya, Ustawi, Jinsia na Watoto, ambako Mheshimiwa Rais hizo bado hajateua mawaziri. Basi mtazamaji, ni kudondolee tu angalau yale ambayo ama tutazame basi namna ambavyo muundo wa baraza hili jipya la mawaziri lilivyo. Ni kwamba Mheshimiwa Rais ametaja hapa katika ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Rais ameweza kuteua mawaziri wanne ambao watafanya kazi karibu kabisa wakiwa wanatokea katika ofisi ya Rais Ikulu. Na waziri wa kwanza ni kwamba katika wizara hizo basi zinaundwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, ambayo nafasi hii basi Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga. Lakini katika wizara nyingine ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa.
Mtazamaji wa TBC1, uko unafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa akitaja safu yake baraza lake la mawaziri hii leo, ambapo tunaona kwamba wizara 15 ameweza kuzitaja ndani ya muundo wa baraza hilo, lakini ni wizara 13 tu ambazo ameweza kuteua mawaziri, lakini wizara mbili ikiwemo Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda pamoja na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto bado hajataja mawaziri. Katika wizara hizo 13 ni mawaziri pekee, lakini tunaona kwamba amesema manaibu ataweza kuteua hapo baadaye atakapoamua yeye, ataweza kuongea na tena na vyombo vya habari kutangazia umma nafasi ya naibu Waziri. Lakini tunaona pia kuna mabadiliko kidogo katika ofisi ya rais, kuna wizara 4 tofauti na hapo awali ilikuwa ni wizara 3, imeongezeka wizara 1 na kuwa wizara 4. Lakini mtazamaji, kama umepitwa na matangazo haya moja kwa moja, ripoti hii tunaenda kuletea katika taarifa zetu za habari zinazoendelea hapa TBC1. Mimi ni Florence Mavindi, tuweze kuangazia matangazo mengine yanayoendelea hapa TBC1. Kwa hili kwa sasa.